Taarifa kutoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu, inasema taarifa kwa vyombo vya habari. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya uhamisho wa wakuu wa wilaya wawili na uteuzi wa viongozi mbalimbali. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Dr. Moses Kusiluka, uhamisho na uteuzi huo ni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Dr. Vincent Naano Anney amehamishwa kutoka wilaya ya Bunda kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Maswa. Mheshimiwa Aswege Enoki Kaminyoge amehamishwa kutoka wilaya ya Maswa kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Bunda. CPA Juma Ajuang Kimori ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya shirika la ukaguzi wa usimamizi wa vyama vya ushirika. CPA Kimori anachukua nafasi ya Bwana Yohana Kilagane ambaye amemaliza muda wake. Profesa Edward Kamaya Hosea ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya wadhamini ya hospitali ya Benjamin Mkapa. Profesa Hosea anachukua nafasi ya Dr. Deo Mtasiwa ambaye amemaliza muda wake. Bi Renata Mtunda Rugarabamu ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya wadhamini ya mfuko wa fidia kwa wafanyakazi WCF. Bi Rugarabamu anachukua nafasi ya Bwana Emmanuel Humba ambaye amemaliza muda wake. Jaji mstaafu Awadhi Mohamedi Bawaziri ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa mamlaka ya rufaani ya zabuni za umma PPAA. Jaji mstaafu Bawaziri anachukua nafasi ya jaji mstaafu Sauda Mjasiri ambaye amemaliza muda wake. Balozi Ramadhani Muomba Mwinyi ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa baraza la uongozi la kituo cha uhusiano wa kimataifa. Hii ni Uhondo TV, mimi ni Nuru Mangi. Endelea kuwa karibu nasi ili kuendelea kupata habari zaidi.